Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Ni takribani sasa miezi 6 tangu kuanza kwa vita kati ya taifa la Urusi pamoja na taifa la Ukraine, na hivyo kuonekana kwamba sasa vita hiyo bado haina namna ambavyo inaweza ikamalizwa na mataifa haya mawili, huku ikionekana kwamba sasa Rais Volodymyr Zelensky kwa tarehe 24 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 akinukuliwa na DW alitamka maneno ambayo ni magumu sana, hasa akielekea katika taifa la Urusi na kusema kwamba vikosi vyake vya kijeshi havijakata tamaa hata kidogo, hasa kuweza kupambana na kutengeneza namna yote ile ya kuhakikisha kwamba basi jeshi la Urusi linaweza kung'oka kutoka katika taifa lake na kuweza kurudi makwao, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba sasa anawahamasisha wa Ukraine wazidi kujiandaa kwa ushindi wa aina yote ile ambao unaweza ukapatikana katika taifa lake, huku vikosi sasa vya jeshi la Urusi vikionekana sasa vimefanya shambulizi katika bandari ambayo inaitwa Odessa, huku ikionekana sasa makombora yaliyotoka katika taifa la Marekani yakishambuliwa kwa namna ambayo si ya kawaida na kuweza kutengeneza madhara ambayo yanaisababisha sasa Ukraine ishindwe kuweza kuwa na nguvu ambazo awali ziliweza kutarajiwa kwa msaada kutoka katika taifa la Marekani. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.